Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo tukiwa katika tamasha kubwa kabisa katika nchi ya Tanzania, mashaallah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanikisha jambo hili na kulitilia taufik, jambo ambalo kwamba limesimamishwa na shekhe maarufu, shekhe wetu Sheikh Zingizi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtilie taufiki na kila mwaka tuwe tunapata jambo kama hili, kwa sababu shughuli imekuwa kubwa sana na shughuli imekuwa na mafanikio makubwa sana kiasi ambacho kwamba watu wameburudika sana. Tumesikia vitu ambavyo kwamba vinahuisha nyoyo, nao ni sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitu kama hichi kina umuhimu sana kwa firqa hii ambayo kwamba imetutumbuiza hapa, firqa ya Nasaha, na inaonesha kuwa yani maendeleo tunatarajia ipate maendeleo, kwa sababu tuweke kanuni ya mambo kama haya ya fani ambayo kwamba katika nchi za Afrika imepotea sana na hakuna isipokuwa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Naona mambo kama haya yameinuka na yamefikia mkomo wa mbali sana. Ni mambo ambayo kwamba mabingwa wa zamani wa Masri na nchi mbalimbali walikuwa wakiyafanya mambo kama haya, kama kina Muhammad Abdul Wahhab na kina Riyadh Simbati, kina Baligh Hamdi, lakini leo tumewakuta kwa vijana ambao kwamba ni wa hapa hapa nchini Tanzania, mafanani wa hapa, akiwepo Muhammad Khamisi, akiwepo Koba, akiwepo Yahya Baihaqi, akiwepo Muhya na wengine, wakiwepo mwanamke ule ambaye kwamba ametumbuiza. Kwa hivyo ni furaha kubwa sana ambayo kwamba haina kifani, na mimi nikiwepo pia ambapo kwamba nimetoka Kenya kuhudhuria katika tamasha kama hili, nimefurahi na wala sijutii kuja katika jambo kama hili. Naomba liendelee kila mwaka insha Allah, tupate kufurahi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.